Kidogo.
Sasa wewe umekuwa wa tofauti kwa sababu tumeona namna ambavyo machawa wenzako tumemwona Mwijaku tukamwona na Baba Levo. Wao wamesema tunasimama upande wa Harmonize. Wewe ukajitoa ukasema nasimama upande wa Kajala. Kwa nini?
Mimi sipendi mtu anayeonea mtu. Mimi nishalifuatia hilo jambo, nishajua Nyadundo ndio mwenye makosa, sio K. K ana makosa. K ana makosa. K ni mtu wa huruma, yani kamuonea huruma mwamba kwa sababu angejiua ule mwamba. Sasa leo sisi hapa tukiingilia kuhusu Range, tunaingilia kuhusu nini? Range alipewa zawadi, dunia nzima inajua. Na alitangaza yeye mwenyewe, dunia nzima inajua. Sasa sisi tunahusika nini mimi na wewe? Katangaza anatoa zawadi ya Range, kampa Range. Kwenye birthday yake, sijui kwenye mahusiano yake, sijui msamaha wake, ni yeye mwenyewe. Sasa lini mtu ananyang'anywa zawadi? Kwa wale watu wanaotunzaga zawadi kwenye maharusi, kamati natunzaga labda gari, kiwanja, vyombo nini, ikawanyang'anya watu maharusi wakishafika majumbani kwao, au wakigombana siku hiyo kamati inakuja sasa tunaomba vitu vyetu,
Kama ulipeleka kizawadi chako unaenda ukichukua.
tudai tena upya. Hapana, kilichofanyika kimefanyika. Kama umemkosea basi basi, sababu mimi nikwambie kitu, Nyadundo hajatulia. Nyadundo hajatulia, anatapatapa tu, anahangaika. Mapenzi anamsumbua sababu ni mshamba wa mapenzi, atulie, afanye mziki tu. Kama anaona hawezi, amuombe tu msamaha Sara, warudiane, waendelee na maisha. Ndio mke wake, ndio mtu ambaye alimuoa kwa harusi na ndoa. Atulie, aache kuparapapara pupa, hajielewi, anarukaruka. Nyadundo, una matatizo gani? Tulia, mrudishe Sara, afanye maisha yako. Kajala mwezi umezoea watu unawanyang'anya magari, ulishamnyang'anya Kili, Chidi, Angela, nani, limebaki la Ibra kwa sababu ni gari la ukoo, ana gari yule, na yeye utakuja kumnyang'anya tu kwa sababu lengo lako mimi nalijua. Sasa umegonga ukuta, umegonga mwamba kwa K. K kakunyoosha, kabeba gari na uzuri akufanya kazi naye kishamba, alifanya kazi naye yani kiakili, yani huyu sasa ananitumia, acha nitumike, akina mimi pia nifaidike.
Kwa Kajala katumika.
Kafaidika.
Ila
Sasa kutumika kwake sikuna faida, amepata faida, nyumba yake imeisha, kapiga fence yake sasa hivi safi, kaweka geti. Yaani nimeenda paka kukagua. Wewe vipi wewe? Nimeenda paka kukagua nyumba. Unaona nijua mimi? Nimeenda kukagua nyumba. Nilikuwa naye kwenye gari tunapiga story nyingi sana. Kaniambia ukweli, Nyadundo aache ushamba. Yaani tatizo kinachomsumbua ni ushamba. Alafu kingine akaniambia anapenda kushindana na Diamond. Asishindane na Diamond. Diamond ni mtu mwingine. Hiyo namba nyingine, mtu aliyekusaidia usishindane naye, shindana na level yako. Diamond sio level yako tena. Muache Simba simame kama Simba. Unaona leo Chibaba leo barozi wa Safbet. Kwa sababu ya nini? Diamond. Leo ni barozi wa Magic Builders International. Sababu ya nani? Diamond. Sasa yeye muulize. Balozi wa kitu gani?
na saizi
Au ni influencer wa nini?
kaachana na Kajala
Sasa hapo ndo inakula kwake kwa sababu ana roho mbaya. Hapo sasa hivi anatafuta matukio uongo uongo. Mwamba anapenda kuongea uongo. Anakwambia eti nataka kuijaza eti tukutane Disemba tarehe 25. Mara mwisho kumbukeni aliwatangazia tukutane siku tarehe ngapi uwanja wa Uhuru. Show ilifanyika? Ilifanyika?
kutokana na tatizo la nje
Muongo, muongo, hakuna cha nje.
ya uwezo wetu.
Muongo. Juzi kaposti message za Banaboy, za Banaboy za muda mrefu kweli.
Alafu nimekumbuka bana, amesema amezungumza mwenyewe akasema kwamba anaachia goma na Burna Boy.
Anaachia goma, yani yeye kuachia goma si tatizo. Tatizo hiyo ngoma anataka kuachia, hiyo ngoma ilikuwa ni Banaboy anamshirikisha Duli.
Dully Sykes.
Yes, yeye ndiye akaibadilishaga hiyo issue akaimba yeye alivyo na roho mbaya. Banaboy alitaka kuimba na Duli, yani kaomba collab kwa Duli. Lakini kapitia kwa Nyadundo sababu Nyadundo yeye ndio anafahamiana na Duli. Banaboy alipenda ile verse ambayo Duli alimpa. Na sivyo kama mapenzi na madem na kila kona, akapenda. Akamwambia nataka kufanya kazi na huyu mtu, akatuma biti tatu. Nilikuwepo. Siongei kutoka pembeni wala nilikuwepo. Zitumwa biti tatu. Na Banaboy ngoma mbili aishaingiza vocal. Kaishamaliza, anasema anasubiri verse ya Duli. Mwamba na basi mpigie Duli. Achana naye. Unajua hawa mablaza sasa hivi hawa tukiwarudisha watatusumbua sana. Nikamuuliza kuhusu nini? Achana naye. Kesho yake namkuta anaingiza verse.
Kwa hiyo Burna Boy ameikubali.
Sasa ndio sijui labda kamdanganya yule mwamba. Yule mwamba kuna mawili, labda kamsingizia mwenzie anaumwa corona au hayupo au mwamba Kuna lazima utumie neno la kishujaa kumpoteza mwenzio ili wewe ndio uifanye ile kazi. Hakuna kazi ambayo alikuwa afanye na Burna Boy, ndio nikwambie haipo. Hiyo ilikuwa kazi ya Dully kashirikishwa na Burna Boy, na hiyo ilikuwa wazi. Na kabla mimi sijaongea, fuatilia Dully aliwahi kusema hapa majuzi kwamba kuna kazi alikuwa afanye na Burna Boy, lakini kuna mtu aliharibu. Huyo mtu ndio huyo huyo Nyadundo. Si ndio nakuchana mimi? Mimi sitaki kukaa na kitu hapa cha nini sasa? Nijiumize? Mimi msema kweli kitanisaidia nini?
Takusaidia nini?
Unamharibia kaka yako kuhusu nini? Dully maskini ya Mungu, mtu wa watu. Dully hanaga tatizo na mtu. Dully kaka yako akusaidia vitu vingapi? Dully kampa nyimbo ngapi yule? Hiyo tu yenyewe Dully angeamua tu kwamba tuna bana sababu goma ni kubwa, hena Burna Boy kaua mle ndani. Nini kingetokea sasa hivi? Lakini Dully mtu wa watu, hanaga tatizo na mtu. Na wewe jifunze kuishi na watu kama wenzio wanavyoishi, usio na roho mbaya. Kwa hiyo korabo kalazimisha. Haipo hiyo korabo, ndio maana alituma message za zamani. Na kama ipo hiyo korabo basi ujue hiyo ni ngoma ya zamani, yeye kaenda kuingiza verse, baadaye Dully aingize kaingiza yeye. Kwa hiyo kajilazimisha yeye kufanya korabo ambayo haipo. Hiyo ilikuwa ni ya Dully Sykes. Huyo ndio alikuwa anatakiwa na Burna Boy. Sio Burna Boy hataki watu wanao.
Sasa Hechi, kwanza nataka nifahamu vitu viwili. Kwanza nimeona wewe kama ambavyo nimeona umekuwa upande wa Kajala. Lakini nimeshangazwa kuona pia Baba Levo kaamua kuwa upande wa Harmonize. Yeye anamuitaga Kilandage. Mwijaku tushamzoea yeye achagui abagui. Baba Levo kaandika kabisa akasema mimi kwa hili nitakuwa upande wa Harmonize. Mimi najiuliza kwa nini yani hawa machawa wawili wamekutenga? Yani wewe umeamua kubaki peke yako, wenyewe wamebaki wenyewe.
Wale nishagaambia wale ndo machawa. Mimi ni msema kweli. Nitasimama kwenye ukweli wangu, mimi ni msema kweli. Ndio maana hujawahi kuniona mimi na shobo sijui na sijui nimemfuata nani. Mimi namfuata mtu kibiashara. Namfuata mtu kama anaonewa. Mimi ndio niko hivyo. Sasa mimi siwezi kuwa eti kila mtu anakuwa rafiki yangu, kila mtu rafiki yangu. Huo ni unafiki. Alichokiandika ni unafiki, wala si sawa, kwa sababu we hujui, angeuliza pande zote mbili. Yule kaongea na Nyadundo, Nyadundo kamdanganya. Na alivyodanganywa, kwa sababu hakuna mtu alikuwa anaumia kufukuzwa pale kama Mwijaku. Mwijaku kutokea kafukuzwa pale alikuwa anaumia. Anaumia sana. Na yeye alihisi labda asababishe afukuzwe ni K. K sio tatizo lako wewe. Mwamba tu alikuwa akukubali kwa sababu unajua wewe muongo muongo. Na kweli wewe ni muongo, unatoa maneno ya huku unapeleka huku, ya huku unapeleka huku. Wewe ni muongo, ndio tatizo. Mimi nishakwambia Mwijaku, tulia, relax, fanya maisha yako. Mbona unaenda vizuri tu? Tunalipwa vizuri na Wasafi Bet mimi na wewe.
Mbona
Mbona unaenda vizuri tu, eh? Tunalipwa vizuri na Wasafi Bet, eh? Hao Wasafi Bet wamekusafirisha wewe. Angalia yule mwamba alivyo, akili zake sio nzuri. Unajua kuna elimu ya shule na elimu ya maisha. Elimu ya maisha yule mwamba ana elimu ya shule. Elimu ya shule inamsumbua, hajui mambo mengi. Umesafirishwa na Wasafi Bet hapa kwenda Qatar. Anafika Qatar, anza kurekodi vitu vya kampuni zingine, mambo mengine ambayo hata hayahusiani. Wewe usafirishwe na Wasafi Bet, mkwanja kila bet, Diamond Platnumz, Simba wametoa mafedha yako kusafirisha wewe. Na umeenda kwa nafasi yangu mimi, nimekuonea huruma sababu ile nafasi ilikuwa ya kwangu. Nimekuonea huruma, hujawahi kusafiri, huna muhuri hata mmoja kwenye pasipoti yako. Pasipoti yako bado mpya. Badala uende kufanya kazi za Wasafi Bet, anafika kule anafanya kazi sijui mara sijui ya media moja eti anatangaza siku kutakuwa na show hivi na hivi. Umeulizwa na nani? Mara sijui nafanya hiki na hiki, umeulizwa na nani? Umepelekwa kwa jambo moja tu, Wasafi Bet. Hakikisha unatangaza Wasafi Bet, ndio aliyokupeleka. Hivi wewe kweli upelekwe na Bongo Touch afu anze kufanya kazi za kampuni zingine, wewe uko sawa kweli hapa kichwani? Ndio nakwambia yule hayuko sawa. Kwa hiyo wale hata wanataka kumshambulia K wanakosea. K anakosa gani? K kakosea nini?
mwacha Makonda?
Hapo umeongea kiutu uzima sana. Wao wanatengeneza katika K kaachwa. K kamuacha mwamba sababu mwamba bado mshamba, hajatulia, mshamba. Mshamba limbukeni. Na muogope mtu ambaye ni mshamba afu limbukeni, muogope kwenye maisha yako. Muogope. Mimi naongea, watu wajua kama naongea, tunataka na mimi ni msema kweli. Na ukweli wangu ndio unasababishaga matatizo kwa sababu watu wananichukia sababu ya ukweli wangu. Nawaambia ushamba na ulimbukeni vitu vibaya sana kwenye maisha. Ndio vinamharibia bwana mdogo. Anatakiwa atulie, afanye mziki wake. Mapenzi awachie wakina Diamond Platnumz, Simba. Ndio anajua yeye hajui chochote, anahangaika na kurupuka. Ulimpa zawadi mwanadada ya gari. Watu wakakuuliza umempa gari ili iweje? Msamaha. Oh, nimeomba msamaha, nimempa sababu nampenda. Mmeachana, unaitaka gari tena. Kwa hiyo yeye alikuwa na alama mle ndani, wewe Ukitoka kufanya mazoezi yako ya gym, na unamfanya gym. Unanyoosha dumbbell, dumbbell ndio yeye. Usiku kucha mpaka asubuhi, alafu gari uchukue. Wewe una akili kweli wewe? Umtumie mtoto watu bure? Umtumie ovyo ovyo tu, na wakati umetoa zawadi mwenyewe ukuombwa. Mtoto watu kajitoa akakuonea huruma, ungejiua. Ulishatangaza unaomba msamaha miezi mitatu, mabango umebandika wapi, umeweka unaomba msamaha kila siku. Nini maana yake? Mimi nampongeza Kajala, makofi kwa Kajala, kwa sababu kafanya kitu cha mwanamke anavyotakiwa kufanya, kamuonea huruma, kamsamee, kamkaribisha ndani ya moyo wake na akajitoa kuwa kwenye moyo wa mwenzie, na ni vizuri. Mwamba kashindwa kutumia nafasi. Mwamba tamaa tamaa, Mwamba yani sijui nikwambieje.
Wanadai kwamba chanzo ni Harmonize kutoka na video vixen wa Ameloa, Ameloa.
Yule nishakwambia ni mshamba mapenzi. Yule Sophie, Sophie ni mjanja. Sophie sio mshamba. Yule dada anaitwa Sophie. Sophie ni mjanja. Sophie mimi mshikaji wangu. Mjanja. Yeye kajipendekeza, yeye afanyaje? Sophie mtoto wa mjini. Kamchangamsha, ametembea, anafanya maisha yake mengine.
Kapcheck.
Basi. Kamchangamsha, akatembea, anafanya. Sophie sio mshamba. Sophie mjanja wa mjini, anajua maisha ni nini. Sasa yeye kaleta tamaa zake. Kila akiangalia video anapomwagia maji anaona kama ngoja nikamwagie maji ya kweli. Maji ambayo namwagia ni ya uongo. Sasa akajaribu kwenda kumwagia maji ya ukweli, kanogewa. Kasahau ndani. Hata juzi hapo Zanzibar hapo amesafirisha, juzi hapo Zanzibar kasafirisha mademu watatu kutoka sijui Malawi, sijui Zambia, sijui wapi. Kawaleta pale. Kawaleta, muda umefika, show imeisha. Kwanza jiulize, timu msanii mchana kashinda na hiyo hiyo pensi. Kazungukia hiyo hiyo pensi nyeusi. Kazunguka nao beach, katembea beach. Wazanzibar wanamwangalia tu, hawana hata time naye. Muda wa show tena kavaa hiyo hiyo pensi, kapanda nao kwenye jukwaa. Huyo mzima kweli? Ana stress jamani, mwangalieni vizuri, asije kajirusha kwenye gorofa jamani. Kuweni makini na hivi vitu hivi.
Ulionaje hiyo pesi? Kazi ziko nyingi.
Sio nyingi, pensi ni hiyo hiyo, karudia hiyo hiyo. Yaani hiyo kashinda nayo. Kwanza ndo kasafiri nayo. Kashinda nayo mpaka beach. Kazunguka nayo, kachezea kwenye mchanga. Hiyo hiyo muda wa show ndo kavaa hiyo hiyo. Afika pale juu eti anaikunja kama mcheza mpira. Hivyo unaenda kucheza mpira, unaenda kufanya show. Alafu anapendaga sasa ni watu wamuone kama yeye ana mwili wa mazoezi. Mwili gani wa mazoezi? Je, ungekuwa na body kama yangu, si ungesumbua watu? Body yako inagoma. Hata ukitaka kuonyesha body yako watu inagoma, kwa sababu body yako haijakaa sawa. Wewe ni Nyadundo, relax. Fanya mambo yako mazuri, relax. Usitake kile yule mwamba anapenda hata kiungo chake cha kila mwili kila mtu akione. Huna kiungo chochote kikubwa wala huna cha kumtisha mtu, kwa sababu kila mtu anacho hicho kitu ulicho nacho wewe. Relax, jiheshimu tu. Watu hawajakupendea upuuzi, watu wamekupendea kazi zako. Fanya mziki. Mbona unafanya vizuri wakati kwa WCB? Mbona wakati unatoka WCB upo na H Baba uko unafanya vizuri? Hebu tuongee haki bini haki. Tokea imetoka Attitude, korabo bora. Ni ngoma gani kafanya bora?
Ameloa.
Ipi?
Ameloa.
Imepigwa wapi?
Si Ameloa inapigwa kila kona.
Wapi? Tokea mimi na wewe leo tumezunguka, tumetokea Kinondoni, Mabibo mpaka tumekuja hapa. Ulikuwa unasikia ngoma ya Diamond tu. Kwa nini Diamond? Kwa nini Simba? Simba anaishi na mashabiki zake vyema, anawapa kitu anachotaka. Yaani ukitaka kushindana na Simba jipange. Kwa hiyo yule mwamba kaisha jikwaa. Attitude ndio ngoma ambayo ilifanya vizuri kuliko ngoma zake zote. Na ndio iliyovunja rekodi kuliko ngoma zake zote kiuhalisia.
Akataa kubali.
Akataa kubali na hawezi kufanya ngoma kama Attitude. Ndio maana anahangaika kila siku. Sasa alipomjinga eti akajua bongo na yeye akili hawana, eti ngoma yangu ilipigwa kombe la dunia. Aliposikia tu ngoma ya Rema tu ilipigwa pete na yeye. Sasa nataka nimkumbushe, kama yako ilipigwa basi kumbuka na Mpenzi Bubu nayo ilipigwa pale.
Sema eti
Mpenzi Bubu ilipigwa kwenye kombe la dunia. Sema mimi nilichelewa kurekodi, kuna mtu naye rekodi akanitumia. Mwamba ka edit, anatumia watu. Angalia ngoma ya Rema ilivyopigwa, watu wote wanaimba. Ya kwake niambie nani alikuwa anaimba? Tuongee sasa ukweli. Nani alikuwa anaimba?
uwanja mzima sikuwa wasikia.
Nani? Unaumwa nini wewe? Walikuwa wanaimba Mpenzi Bubu.
Tukiwa chumbani unasikia baba baba, tukiwa chumbani washikaji msinicheke mimi mwenzenu mpenzi wangu bubu, tukiwa chumbani unasikia baba baba. Sasa sio wote walikuwa naimba, sio yeye wimbo wangu mimi ndio umepigwa kwenye kombe la dunia, sio kwa muongo ka edit sasa na mimi nika edit.
Wazungu hao. Wazungu wanaitikia.
Kwa hiyo tusiishi kwenye uongo. Mdogo wangu, fanya mziki wako, usishindane na Diamond, ni marufuku, nishatoa onyo. Atakayeshindana na Diamond mimi nadili naye. Huna uwezo kushindana na Diamond, kakuzidi kila kitu, tulia, fanya mziki wako.